Na tuanzie taarifa yetu ya habari kutoka kule mkoani Mwanza ambako Baraza Kuu la Waislamu nchini BAKWATA limethibitisha kufariki dunia kwa mahujaji wanne wa raia wa Tanzania na wengine ambao idadi yao haijafahamika kujeruhiwa kufuatia msongamano uliotokea kwenye eneo la Mina nchini Saudi Arabia. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Mwanza kwa niaba ya Mufti wa Tanzania, Katibu Mkuu wa BAKWATA Sheikh Suleiman Lolila amewataka Watanzania kuwa na utulivu wakati baraza hilo likifuatilia hali ya mahujaji waliojeruhiwa na wale ambao hawajulikani waliko. Tuungane na mwandishi wetu Amicus Butunga kwa taarifa zaidi kutoka Mwanza.
Kwa vifo vya zaidi ya mahujaji 700 katika eneo la Mina nchini Saudi Arabia, wakati mahujaji wakielekea kwenye Jamarat ambalo ni eneo la kumbukumbu la kupiga mawe shetani. Uongozi wa Baraza Kuu la Waislamu nchini BAKWATA umekutana na waandishi wa habari jijini Mwanza kuzungumzia mkasa huo.
Mbona ameniseti vibaya huyu?
Taarifa ya mkasa huo imetolewa kwa niaba ya Mufti wa Tanzania aliyoko nchini Saudi Arabia na Katibu Mkuu wa BAKWATA Sheikh Suleiman Lolila.
BAKWATA imethibitisha kutokea vifo vya watu watano waliotokea Tanzania. Miongoni mwao mmoja ni raia wa Kenya na wengine wanne ni wa Tanzania. Na maana yule Mkenya ana lebo ya Tanzania lakini alipitia hapa wakati wa kwenda. Watanzania waliotambuliwa hadi jana usiku wametajwa kuwa ni Bi Mwanaisha Hassan Juma, mwingine ni Mkungwe Suleiman Hemed na watatu ni Sefu Saidi Kitimla. Mwanamke mwingine mmoja Mtanzania jina halijaweza kupatikana hadi Alhamisi jana usiku wakati taarifa hii inaandaliwa. Raia wa Kenya ametambuliwa kwa jina la Bi Fatuma Mohamed Jama.
Sheikh Lolila amesema kuwa mahujaji kutoka nchini ambao idadi yao haijafahamika ni miongoni mwa mahujaji ambao walijeruhiwa kwenye tukio hilo.
Nimepokea taarifa za majeruhi miongoni mwa mahujaji wetu wa Tanzania. Kuna taarifa ya mahujaji wanawake wawili ambao hadi Alhamis usiku jana walikuwa hawajapatikana, hivyo hatukuwa na uhakika juu ya usalama wao hadi tunapokwenda katika kutoa taarifa hii.
Hali kadhalika akawa na neno kwa Waislamu pamoja na Watanzania kwa ujumla.
Natambua uwepo wa mkanganyiko wa taarifa ambazo zinazidisha taharuki kwa ndugu na jamaa wa mahujaji wetu. Nachukua fursa hii kuwaomba ndugu na jamaa wa mahujaji kuwa watulivu na kuwa na subira katika wakati huu mgumu sana kwetu sote. Tunaendelea kufuatilia kwa karibu sana na inshallah mara tu tukipata taarifa za uhakika basi tutaziwakilisha.
Kando ya mkasa huo, Kaimu Mufti wa Tanzania Hamidu Jongo amewataka Waislamu kufuatilia kwa makini mchakato wa uchaguzi unaoendelea nchini.
Ni muhimu kwa kila Muislamu kujitokeza kwenda katika kila mkutano wa kampeni, kusikiliza kampeni kwa makini na maneno yanayosemwa, ndipo uweze kupambanua kwamba hili asemalo hili linatekelezeka au linasemeka tu. Ikifikia wakati wa utekelezaji atatutafutia maneno mengine na kutuacha kwenye mataa, kwa sababu hayo huwa yanatokea wakati mwingine.
Amicus Butunga, TBC.